Hatimaye uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya kumwajiri Imani Kajula kuwa afisa mtendaji mkuu, yaani CEO wa klabu hiyo ya Simba kwa mkataba wa miezi 6. Kajula anachukua nafasi hiyo iliyoachwa na Barbara Gonzalez ambaye alijiuzulu nafasi hiyo Disemba 10, 2022. Kajula ana uzoefu mkubwa kwenye masuala ya uongozi wa mpira, kwani alikuwa ni miongoni mwa waliokuwepo kwenye kamati ya maandalizi ya michuano ya Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 iliyofanyika hapa nchini Tanzania mwaka 2019. Kabla ya kujiunga na klabu ya Simba, Kajula alikuwa mtendaji mkuu wa kampuni ya masoko na mawasiliano ya EAG Group tangu mwaka 2013 mpaka sasa. Imani Kajula ana uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya masoko na mawasiliano, lakini pia amefanya kazi makampuni mbalimbali, lakini pia mabenki ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Miongoni mwa kazi alizofanya mpaka sasa, aliwahi kuwa mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano kwenye benki ya NMB kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2013. Lakini pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa masoko na maendeleo ya biashara ya benki ya Posta mwaka 2003 hadi 2006. Imani Kajula pia aliwahi kuwa meneja wa masoko wa CRDB Benki mwaka 1999 hadi 2003. Akiwa EAG Group, Kajula alikuwa ni sehemu ya maandalizi ya wiki ya Simba mpaka kilele chake, yaani Simba Day, ambapo kampuni hiyo aliyokuwa Kajula ndiyo kampuni ambayo ilihusika kwa asilimia 100 kutengeneza mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Kajula anategemewa kufanya mengi makubwa zaidi ukilinganisha na mazuri aliyoyafanya huko nyuma kwenye kampuni tofauti tofauti. Unakumbushwa kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umefanya kitu cha maana sana, lakini pia utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo zitakuwa zikikupitia hapa hapa Kanoni The Great Media. Mimi ni Rajab Kanoni, mpaka wakati mwingine, still watch it.